Mambo vipi mwana Bantu? Hii ni Bantu bora kabisa ya siku ya leo ya Jumatano, Jumatatu, Jumanne twende kazini, Jumatano, Alhamisi twende kazini, Ijumaa msikitini, Jumamosi starehe, Jumapili kanisani, alafu jioni tunamalizia tukiwa na familia huko naona. Na leo siku ya Jumatano ni siku ya kazi, na sisi tuko kazini hapa ndani ya The Bantu katika 112 moto nayo MC Peti. Leo nimepewa kijiti na wabantu wenzangu Sechelela pamoja na ndugu yangu Kelvin, wakasema zungumuza na ndugu yako, zungumuza na pacha wako, zungumuza na jamaa yako, zungumuza na balozi wa Watanzania kule nchini China, zungumuza naye. Nani huyo ambaye naongelea hapa? Si mwingine bali ni ndugu yetu anaitwa kama Issa mwana wa Azam, Issa Azam. Tuko naye hapa, mmoja kati ya mtu ambaye anafanya vitu vingi sana. Kuna watu wanamjua Issa kama chawa, kuna watu wanamjua Issa kama mfanya biashara, kuna watu wanamjua Issa kama influencer, kuna watu wanamjua Issa kama baba ya watoto, na kuna watu wanamjua Issa kama mtu ambaye anasaidia watu katika jamii, na kuna watu wanakujua kama nani, kitu ambacho sijataja,
Tajiri
kama tajiri tajiri wa pesa, tajiri wa roho, tajiri wa
wa nafsi ya watu
Bana, karibu sana mkubwa.
na ndugu, nashukuru sana, nashukuru sana kwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru Watanzania wote, lakini nikushukuru wewe kwa kuniita hapa na udogo wangu kile umeniita.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Tunashukuru sana pia kwa kukubali wito wetu na kuweza kufika. Najua simu ni nyingi sana tangu uko Tanzania hapa. Lakini umekubali wito wetu na kuweza kufika. Kwa mtu ambaye hakufahamu, labda unaposema Issa Azam, kuna watu wanaamini kama Azam ile ndio jina yako, lakini kuna ambao sisi tunakujua, tunajua kama Azam ni jina tu la kikazi. Issa ni nani, ametokea wapi?
Mimi Issa Azam ni kijana wa Kitanzania. Before haikuwa hii Azam. Azam ilikuja baada ya kuwa kiongozi, shabiki, mshawishi wa timu ya Azam. Na nilifanya mimi ninavyoweza kwa upande wangu. Nanunua jezi yangu, nanunua tiketi yangu, nashabikia timu yangu. Si kwenda kwenye kupenda timu au kushawishi watu kwa kuombaomba. Hapana. Kwa hiyo ile ilipelekea, nakumbuka ilikuwa mechi ya Kagame, ni walikuwa wanacheza Azam na hawa jamaa wa Kenya ni timu ya Gor Mahia ya Kenya.
Kuna Gor Mahia.
Gor Mahia ya Kenya ilikuwa finali. Gor Mahia ya Kenya na Azam ilikuwa ni finali, na tuliwatoa Yanga na Simba kwenye ile nani mashindano ya Kagame, tukaingia finali. Na mimi ambacho nilichofanya nilinunua kombe kama 600,000 hivi, 500,000, nikaa na jezi yangu nikavaa, nikaingia uwanjani nashangilia mimi kama kijana wa Tanzania na washawishi wa Tanzania wengine kwamba hii timu imewekeza na imeajiri vijana wengi, basi muisupport. Kwa nilifanikiwa kuwashawishi watu wengine sasa wako pale Azam wana enjoy. Na wakati game inaendelea, nilipata taarifa, nilipigiwa simu na mmoja wa wamiliki na wazee wa timu ya Azam kwamba tajiri anaangalia game, Bakhresa mwenyewe. Akasema mbona Bakhresa anashangaa sana, kwa nini kuna kombe liko uwanjani na mechi bado haijaisha? Akaambiwa yule kijana anajiita Issa Azam. Kwa Bakhresa alifurahi sana kuona kama kuna Mtanzania anayejitoa mwenyewe na kwa pesa zake kushangilia timu na sisi hatumjui. Kwa pale ndio nilianza kwa watu kunifuatilia sasa